Vipi?
Poa, mzima.
Ah, mimi niko poa, sijui wewe.
Poa, za masiku.
Ah, fresh.
Upo?
Mimi nipo, sema siku mbili tatu hizi kidogo nilitoka kwenda kufunga mzigo mpya. Ndio maana umeona nipo kimya. Naona napendeza mzigo wangu. Anajua lakini digi.
Wewe acha tu, mume wangu anatoa matumizi sana, alafu ndio maana nafanyaje?
Au sio?
Ndio maana hapa napendeza.
Yes, of course kesho nitachana mzigo mpya, nimenunua mabalo mapya mengine, kwa hiyo nitachana kesho mzigo. Kwa hiyo kesho mida ya saa 2 mpaka saa 4 jitahidi ufike pale nyumbani ili uje uangalie nguo mpya, viwalo vipya, wewe wa kwanza kwenye huo mzigo. Upate kwanza vile viwalo vizuri kabisa kwa sababu wewe mteja wangu mkubwa. Au unasemaje?
Kesho saa ngapi utakuwa?
Kesho kuanzia saa 2 mpaka saa 4 nitakuwepo nyumbani.
Ah.
Yeah. So unajua viwalo vyangu vilivyo vizuri hizo. Bali yako bwana Kingotoli.
Safi, niambie.
Safi. Kwema kabisa.
Kwema.
Aisee, ni kwa nini umefanya vile? Aisee, ndugu yangu ulichokifanya sio kitu kizuri kwangu. Kwa nini unataka kuniua kwa kosa ambalo sikulifanya?
Mimi nataka nikuue wewe.
Ndio, unajifanya haufahamu.
Sasa mimi nataka nikuue kwa kosa gani?
Wewe mwenyewe unafahamu ulichokifanya. Haina haja ya mimi kuelezea. Ni kwa nini umefanya vile?
Oh. Sawa. Ila achana na haki za watu.
Mimi
Na kufananisha
kuongea na watu kivipi sasa?
Unapenda sana kuongea na haki za watu.
Mimi?
Na kingine, na kuona unaongea sana na Salma.
Salma?
Na ukiendelea na kukata masikio.
Hapana. Hili swala ni lazima nilifikishe kwenye ngazi za sheria. Siwezi kuliacha hivi. Ah, anko vipi?
Ah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana mwanangu, mbona uko mjanja mjanja sana wewe rafiki yangu?
Nipo ndugu yangu mjomba.
Bwana, hapo ulikuwa unakatiza kisirisiri.
Hapana bwana, huu mguu wako.
Unakuja leo au?
Yaani mguu wako. Unavyoona hapa mimi nimekuja kwa ajili yako.
Najua utakuwa umekuja na mambo mengine. Ngoja nikuchukulie kiti hapa, mimi nakaa kwa sababu nimechoka leo.
Hamna shida.
Hebu niko na. Oh, yeah. Kaa hapa. Nikusikie vizuri.
Mjomba, mguu wako. Umuhimu wa mtu ndo unajulikana kwenye majanga, huu mguu wako. Eh, mjomba.
Huu unajua mpira huu bwana, mimi nilikuwa naangalia muda mwingi nilikuwa na uchezaji. Sasa Sasa naona kama panya kala.
Ah, okay. Hujaacha mambo yako yale?
Ah, nitaacha vipi? Ehe, niambie wewe.
Bwana, mimi nashukuru bwanangu. Ila mguu huu ni wako. Yaani kuja hapa mimi ni kwa sababu nina majanga.
Asema nini? Mimi nimejanga sikatai kwa sababu nyinyi vijana sasa mna mambo mengi makali makali.
Nina matatizo mjomba, sio masiara.
Majanga gani sasa?
Ni kweli kabisa, lakini hili limekuja vibaya.
Nini umempa mtu kibendi nini?
Hapana mjomba, afadhali hata ingekuwa hivyo. Unajua ni nini mjomba?
Kwa hiyo umekuja kwa serious kwangu.
Serious na matatizo makubwa.
Unajua sasa ni hali ngumu ya hela.
Hapana, sio kwa ajili ya hela mjomba. Mjomba, unajua ni nini? Mimi kuna mtu amenisingizia natembea na mke wa mtu.
Huo msala, afu unaweza ukafa.
Yaani yule bwana akaenda kupeleka maneno kwa mwenye mke kwamba mimi natembea na mke wa yule bwana. Ndio hicho ninachoogopa mimi mjomba. Na ndio maana nimetoka huko mimi kuja mpaka hapa kwako. Najua wewe ndugu yangu na mambo mengi unanishauri. Mjomba, mimi naomba unishauri hili swala, nifanyeje? Niende polisi ama nifanye nini? Sielewi mimi cha kufanya.
Naweza nikana kushauri lakini sasa nini? Ah, sikiliza, usiende polisi. Niwezi kula mjumbe wako pale karibu.
Ndio, mjumbe yupo.
Wewe anza katika ngazi za chini. Nenda kwa mjumbe. Nenda
kwa mjumbe.
Pembeni hapo. Mimi nitajaribu kukusaidia. Tutaenda
kazi za juu. Sawa sawa mjomba.
Sababu gani? Kwa sababu mimi nakuamini wewe. Sidhani kama unaweza hivyo vitu.
Basi mjomba bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Wewe sikiliza. Wewe fanya hivyo.
Sawa sawa.
Usichukulie masiara.
Sawa sawa.
Wewe nenda kwa mjumbe, ongea naye, akishindikana mimi wewe nifuate tena.
Sawa sawa mjomba.
Mimi wiki hii nipo tu.
Sawa sawa mjomba.
Sawa.
Na mimi nitafanya hima hima ili kusudi tupate mrejesho mapema.
Wewe wahi.
Sawa sawa mjomba. Nashukuru mjomba.
Hamna tabu. Na yaani usichukulie rahisi rahisi.
Sawa mjomba.
Ah, hiyo kesi hiyo.
Yaani nashukuru ushauri wako.
Kazua, mbona hujaja kwenye shughuli yangu? Yaani watu wengi kibao hivi wamekuja. Alafu Shughuli haijanoga sana kwa ajili yako wewe jaja, wewe mchekeshaji. Vipi?
Hamna, nilikuwa busy. Unajua bwana, sisi watu kidogo ambao tuna mikakati ya kufanya dunia iendelee, kidogo tunakuwa busy.
Kwa hiyo wewe ndio uliyeumba dunia. Wewe ndio unaumba dunia, ni unakuwa bize bize sana.
Sijaumba dunia ila nilikuwa Ikulu pale. Nilikuwa pale Ikulu, unajua sisi ni ma MC wakubwa. Nikaenda kusherehesha pale Ikulu. Kwa nilipoenda pale ndio kumbe ratiba yako ya harusi ndio siku ile ile. Kwa nikasikitika sana siku ile.
Yaani mimi nilikuangalia ukumbi mzima haupo. Washikaji walikuja hivi wakina Dani, Kevin nani wote walikuja
Ah, Dani alikuwepo. Ah, Dani kwa uwa.
walikuwepo. Yaani wewe ndio uliyekosa peke yako.
Da.
Yaani ungekuwepo shughuli ingekuwa pambe sana.
Ah, Dani nilijua Dani hawezi kukosa. Dani anapenda sana ubwabwa.
Hey.
Hivi hajaomba kweli ukoko? Mbona pambe? Nasikia ulinoga, ulivaa mgauni wako ule, watu wakawa wanauburuza hivi.
We acha tu.
Ah, sare bwana. Bwana we.
Ila upo.
Mimi bwana nipo bwana. Lakini mambo yanaenda fresh kabisa.
Mambo yanaenda fresh.
Sawa sawa. Ndugu yako vipi bwana Kitambi yupo?
Yupo lakini sasa hivi si unajua shughuli zake za kule na kule, anasafiri mara nini hivyo.
Ah, ndiyo yule mtu wa magari makubwa. Ah, kwa.
Kwa hiyo sasa hivi katoka kidogo.
Ah, ndiyo bwana anasafiri safiriji yule bwana. Sawa sawa.
Yupo. Haya rafiki yangu, mimi ngoja nisepe hapa na wahi dukani pale kwa Mangi.
Aha.
Nikausonge ugali.
Sasa hapo au basi acha tu basi. Wewe nenda tu basi.
Ongea. Au njoo ule ugali nyumbani.
Sasa kwenye ugali hapo, sikiliza. Ugali usisahau mboga za majani. Mboga za majani kidogo, spinach, chicha. Unaona hapo eh?
Haya sawa.
Na pilipili.
Na kujua zako, yaani wewe nisipokuona kwa siku moja mimi najisikia.
Wacha bwana. Shinondo mke wake mwenyewe na kitabu cha hivi, mke wake na kitabu cha hivi. Wanashindana. Ah, sheji.